Siamini kama leo nakuona mpenzi wangu.
Mimi nihusu sasa, mimi kazi yangu nishamaliza mzee wangu. Ah, hilo swala sasa mzee watajua wenyewe. Mimi kazi yangu nishamaliza kwa sababu walisema wanataka tiketi, nikawakatia tiketi na waliniambia kabisa leo ndo wanaondoka. Sasa kama bado wapo, hilo mimi alinihusu. Mimi mzigo wangu shatua. Sasa hapo lawama zitakuja kwangu kivipi sasa? Hapa.
Anita, hii dunia ina mambo mengi sana. Ina kitu kinaitwa mapenzi. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanatesa. Mapenzi yanatesa sana.
Amiri, niambie tu. Niambie chochote alichokuagiza Roba. Mimi niko tayari kukisikiliza. Niambie tu chochote, usiogope, niambie tu. Unajua nini? Natamani Ruba angeona hisia zilizoko ndani yangu. Natamani angeona mapenzi nilionaye juu yake. Nampenda sana Ruba, lakini hataki kunielewa. Ninapomuona nahisi kukosa pumzi yani. Na nadhani siwezi kuishi bila yeye. Na sijui nitafanya nini anielewe.
Okay. Ngoja nikuache. Tutaonana baadaye kidogo.
Sauti ya moyoni mbona hausikii? Kwa maana macho yako hayanioni, moyoni umenijaa.
Jana kuna mwanamke nimemuona.
Mwanamke? Mbona nichanganya Ruba? Wewe na wanawake wapi na wapi?
Ni kweli, lakini hata mimi mwenyewe najishangaa.
Ndugu yangu, wewe ushaanza kuwabagaa majini. Wewe mwanamke mwenyewe unamjua?
Inavyoonekana ni mgeni kwenye huu mtaa.
Ndio mara ya kwanza nimemuona, lakini huwezi amini, picha yake imegoma kabisa kutoka kwenye akili yangu.
Kwa hiyo umekutana naye wapi? Yani? Unampenda mtu ambaye humjui yani?
Huenda kwa sababu hujamuona, ila ukimuona utajua nini namaanisha.
Mwanangu Mariamu, tumefika zetu hapa katika mji mpya. Nyumba ile tumekushauza tayari, na nisingeuza nyumba hii kama ya matatizo yako ya macho. Nipo tayari mimi kupata shida, kupata adhabu, ili mradi nikutibie mwanangu. Falau hii nyumba haijatimia, ili mradi mwanangu upate nini? Weza kujisikia raha ya dunia na wewe ukaona. Mwanangu Mariamu, nimefanya hivi kwa ajili yako. Umenielewa?
Nimekuelewa baba, lakini naomba unisamehe na pole sana. Najua yote unapitia sababu yangu. Natumai ningekuwa mzima tusingepitia yote haya. Kuishi kwenye nyumba nahisi hata tiles haina.
Mwanangu kipenzi, sitakutupa mwanangu. Wewe ndio roho yangu mwanangu. Umeelewa mama? Basi jione upo ndani ya furaha, jione upo ndani ya mapenzi. Sina nayompenda mtoto wangu kulikoni kama ni wewe.
Na imani Mungu atatusaidia kwa kila kitu baba.
Nashukuru mwanangu, kuwa na moyo na kuwa na imani. Mungu atakusaidia, utapata nafuu.
Soso. Yes. Kuna mwanamke fulani hivi mgeni, na sisi anapatikana mitaa kwenu pale, ila sio mwenyeji, ni mgeni mgeni hivi. Si utakuwa unamjua
Binti mgeni. Vipi, yupoje mwanamke?
Simjui kwa jina, lakini ni mwanamke fulani hivi ana kashepu hivi mwembamba, mrefu kidogo, mweusi, amesuka vinywele fulani virasta hivi, amechanganya vina rangi rangi.
Eh bwana, au ni wageni sasa. Unakuwa unajua kuna nyumba pale ilikuwa inauzwa pale jirani. Ile nyumba ya mzee nani ile, sawa tunajua. Bwana, familia yao sasa ndo
Wewe unataka kuniambia kwenye ile nyumba ndo anakaa yule binti?
Ndo anakaa pale sasa hivi.
Na unamfahamu kabisa?
Sina mazoea naye kivile, lakini yupo tu pale namuonaona pale mtaani.
Da. Soso. Hivi unajua yule demu ni mzuri?
Kusema kweli kwa uzuri ni mzuri. Ila vipi kuhusu nani huyu Anita huyu? Maana Anita waga anakuuliziaga muda wote, yani akiniona road hivi napita ananiulizia kuhusu wewe.
Anita ameingiaje hapa? Na wewe umechoka story zetu, sio? Soso. Nikiwa naongea mimi na wewe kwenye story yoyote ile, sitaki umuingizie Anita. Simtaki hata kusikia.
Okay, basi sawa, tuachane naye. Anita?
Soso huyo.
Oa, njoo umekuletea mteja leo rafiki yangu bwana.
Vipi, uko poa? Freshi. Sikia. Okay, sana. Okay, poa. Nisaidie kumshushia.
Karibu mteja.
Taratibu sasa. Unataka atoke kama malikia wa wapi kule, umesikia?
Usijali, si unanijua tena.
Ah, wewe tena mimi nakuamini.
Poa, tutampitia.
Baadaye nampitia. Chap chap kidogo basi. Hapo.
Ndugu yangu mimi mjumbe tu. Yule mtoto bado hajakata tamaa kwako.
Amiri, wewe uliniambia unampenda yule mwanamke.
Ya. Ni kweli.
Sasa kwa nini unaendelea kuipigania nafsi ya mtu ingalikuwa ya kwako inateketea?
Ndugu yangu, shida ni moja tu. Kila napotaka kumwambia jambo langu ananiwaya, ananituma kwako. Kabla sijamfikishia kilichoko moyoni mwangu ananieleza shida zake.
Ngoja nikwambie kitu Amiri. Kwa upande wangu mimi simhitaji yule mwanamke. Hebu pambania nafsi yako kwanza.
Natamani ningekuwa najua kitu, ningekushauri.
Yaani hata sijui nifanyeje. Yaani ninavyompenda yule mkaka. Yaani nampenda sana yule mkaka, natamani angenielewa. Nimejaribu kufanya kila kitu, nimefanya kila kitu, lakini naona hata hanielewi. Yaani sijui nitafanyaje.
Huenda atakuelewa.
Nimemtumia mpaka watu. Nimetuma marafiki zake, nimetuma marafiki zangu, lakini hakuna chochote. Sioni matokeo yoyote.
Laiti kwamba ningekuwa najua kitu, basi ningekusaidia. Lakini mimi ni mgeni kwenye ulimwengu huu.
Usijali rafiki yangu. Umejaribu kunishauri. Yaani umejaribu kuniambia kitu. Nitalifanyia kazi, wala hata usijali.
Soso, mimi naamini kupitia wewe inawezekana. Hebu nifanyie mpango mwingine japo kidogo.
Unajua nini Luba? Hilo swala mimi kwa upande wangu haliwezekani.
Kwa nini?
Hebu mwenyewe fikiria. Yule mtoto wazazi wake wamenikabidhi mimi. Kwa maana hiyo wao wananiamini. Basi inakuwaje niweze kufanya kitu kama hicho?
Soso, ni rafiki yangu muda mrefu sana. Yaani kwa upande mwingine nakuchukulia kama mdogo. Hebu nisaidie kwa hili.
Sikia Luba, nikwambie kitu.
Haya, huyo hapa mrembo wako.
Maana kapendeza. Yaani nilikuwa najiona. Okay, poa sawa. Pikipiki hapa eh. Nisaidie kupanda, mshike kwa hiki kama na.
Vipi sasa? Uliongea naye?
Sikia nikwambie kitu Anita. Wewe unaonaje usiachane naye tu?
Wewe Soso wewe, kirahisi rahisi hivyo. Wewe unajua kabisa jinsi gani ninavyompenda yule mkaka. Jitahidi bwana. Nisaidie.
Okay, poa, usijali. Sawa. Okay, poa basi baadaye.
Haya poa.
Hapa sasa tiles box 100 ambayo thamani yake ni kama 1,300,000. Na hizi hapa ni zile za Italia hizi. Alafu tukija kwenye simenti kuna mifuko 20 ambayo thamani yake ni kama 650,000. Kwenye hizi tiles hizi hapa ni nje na skirting. Father.
Niko mbali sana. Namwaza kijana wangu muda mrefu sana akatoka ameenda saluni. Mpaka muda huu hajarudi. Akili yangu yote imeshavurugika tayari. Hata mahesabu unanipa kwangu kichwani haingii.
Lakini si uniambia ameenda saluni.
Ndio.
Okay. Sasa na saluni mzee, kuna mambo mengi unajua, nywele za watoto wa kike ili apendeze. Wakati mwingine anaweza kachukua hata siku nzima, yaani kutwa nzima mtu anasukwa, na inawezekana hata zisiishe, akaenda kurudia siku ya pili. Koto ni kutoe hofu mzee wangu, sio na mashaka, wewe vumilia, atarudi.
Sikuzoea tabia hizi. Nizoea mwanangu akienda anarudi, akienda anarudi. Sasa nashangaa leo. Kinachonitia mashaka, mtu wangu ni mgonjwa wa macho. Kwa sababu hata huyu mtu nilomkabidhisha mimi sijamzoea na sijamtambua vizuri.
Kwani alitoka na nani?
Kijana mfupi mweusi mweusi kaniambia anakaa katika mtaa wa jirani hapa.
Huyo atakuwa Soso huyo. Na kama ni Soso, mimi nafikiri mzee wangu ondoa mashaka. Ni kijana mstaarabu, hana shida ya aina yoyote.
Asante, nanipa imani nzuri kabisa.
Naamini atamrudisha binti yako salama. Nafikiri twende tuhesabu zetu. Sawa.
Tuendelee.
Kama nilivyokuambia sasa hapa
Vipi? Atakuja kweli huyu? Maana tumeshakaa sana hapa ndugu yangu.
Wewe tuliza boli. Wewe ndio umeshampanga kila kitu yani. Wewe hata usijali. Anapita hapa muda sio mrefu.
Mama na mwana wangu mimi na shauku. Shauku kweli kwa sababu uliponiambia moyo wangu unasema kweli ndugu yangu anafanikisha nini?
Unafikiri mtoto kama anakuja unaanzaje kutulia ndugu yangu?
Mimi mwenyewe ndugu yako sijatulia, mimi wewe mwenyewe utatuliaje?
Kwa Soso. Soso. Hi, mbona kapitiliza udogo vipi? We Soso. Yaani sasa udogo kusemaje yani? Oya kapitiliza ujue.
Mariam, tumeshafika tayari.
Soso, vipi kuhusu Anita?
Anita tena? Ana shida gani?
Msaidie, si ni binadamu. Inabidi tusaidiane.
Wewe unajua kitu gani kuhusu Anita?
Ameshaniambia kila kitu. Inapaswa umsaidie.
Hebu achana hiyo mada basi. Ngoja nimuite baba yako hapa aje kuchukua, sawa?
Soso. Soso, vipi?
Baba yako huyu anakuja, sawa? Mzee, tumerudi bana, mzee wangu.
Narudi kijana. Asante kijana, mimi nakushukuru. Muda binti yangu salama, anakapendeza binti yangu.
Binti yetu huyu hapa huyo. Sasa hapa cha kufanya, unatakiwa tusaidiane hapa ili tuweze kumshusha chini.
Ndio. Asante kijana, mimi nakushukuru kwa msaada wako. Na msaada kijana mwenzako, amefika zake salama.
Ndio.
Tena akapendeza leo. Hata mimi mwenyewe nakuta mwanangu leo yuko beauty kabisa. Asante kijana.
Kapendeza sana.
Asante, asante, asante kijana.
Asante baba.
Asante.
Ndio umefanya nini sasa mwanangu?
Sema nini Luba, kuna vitu haviko sawa.
Yako sawa vipi, unashindaje kuniambia? Kwa sababu tumekubaliana siku unamleta afu nashangaa unapita tu. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Au unamtaka yule mwanamke?
Unajua nini rafiki yangu? Mimi kuna vitu vinanichanganya sana. Yaani kiufupi wewe hapo huwa unaniagiza kwa yule dogo, lakini vile vile pia Anita ananiagiza kuja kwako.
Ina maana Anita bado anakuagiza?
Anita bado ananisumbua kila siku. Yaani huoni katikati kama kuna mvutano hivi? Alafu vile vile sasa kitu ambacho mimi nakihofia ni mimi Anita kuniona snitch. Sawa.
Na kwa nini uniambiage sasa?
Ndugu yangu, mimi nashindwa kukwambia kutokana na majibu yako wewe ya mwisho ulionipa.
Nataka unipeleke kwa Anita sasa hivi.
Kwa Anita nitafanya
Wewe nipeleke. Kuna issue gani utaenda kuona huko huko? Mimi nachotaka unipeleke kwa Anita sasa hivi. Anita, nataka kuongea na wewe.
Sasa mwanangu, umekuja kufanya nini huku rafiki yangu?
Amiri, yaani wewe unavyoongea unakuwa unalaumu bure, sawa? Wewe mwenyewe kama unavyojua mimi ni bodaboda. Abiria ndo anaamua wapi tuelekee, sawa? Unaelewa?
Anita, Unataka mimi niongee lugha gani ili uweze kunielewa?
Ruba, kwani nimekosea wapi jamani?
Nilishakukataza. Sitaki uwatumie watu. Lakini wewe hutaki kuelewa. Hivi Anita, wewe mbona ni mwanamke mzuri sana? Kwa nini unaning'ang'ania mimi? Nilishakwambia sikutaki. Si umenielewa? Au unataka ifike muda tuanze kudhalilishana mbele za watu? Nikutukane ili kila mtu ajue wewe ni king'ang'anizi kwangu, sio? Sikia nikwambie, ili ni onyo langu la mwisho. Sitaki mazoea na wewe.
Ruba, umefanya nini sasa? Si ulisema humtaki tena?
Hakuna kilichobadilika. Soso, pasha pikipiki tuondoke.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna kitu. Tuondoke tu.
Kweli?
Kweli, tuondoke tu.
Kijana wangu, nilikupenda sana katika huduma zako za mara ya kwanza. Ulimchukua binti yangu na ukamrudisha kwa vizuri tena kwa usalama. Kwa hiyo bado nitahitaji tena huduma kama ni ile, kwa sababu uliniambia wakati wote nikiwa na matatizo nikuone. Kwa hiyo naomba binti yangu umtembeze tembeze mitaani, naye kachoka kukaa ndani.
Sawa mzee wangu bwana. Kuhusu hilo tu halina shida. Nitamchukua tutaenda kuzunguka, baada ya muda tutarudi. Sijajua atakuwa tayari muda gani huyu hapa ili mimi niwe naye nije kumchukua hapa nyumbani.
Binti yangu utaenda sasa?
Sasa hivi.
Basi sawa Mariam, tuondoke.
Asante kijana.
Basi sawa, ngoja nichukue hapa. Hapo baada ya muda.
Asante. Lakini angalia angalia kidogo kwa sababu wakati mbaya na huyu kuna matatizo ya macho.
Sawa.
Eh?
Nimekuelewa. Nazingatia.
Asante, asante. Asante.
Basi sawa mzee wangu, tuko pamoja.
Asante, asante, asante.
Haya.
Safari njema.
Wa Ruba. Ruba. Kuna atakuwa kaenda wapi huyu? Kwa naita muda wote. Ruba. Oi. Wewe vipi mwanangu, nakuita muda wote unakuwa usikii. Hebu njoo kwanza. Oya vipi? Oya. Oya. Mbona shangaa sana mzee? Tulia. Sasa sikia, nimekuja kukuchukua hapa. Unasema atakuwa tuelekee hivi. Sawa. Inabidi ukae nyuma hapo tuondoke.
Umeelewa?
Soso. Singebadilisha hata nguo kwanza mwanangu hivi.
Hamna mwanangu, hizi hizi tu zinatosha. Hapo tayari hapo kwenyewe, si unaona? Nguo hizi hizi tu, kwani unajua tunaelekea wapi? Mtaani tu hapo, sio mbali. Weka hapo nyuma hapo.
Soso, huyo ni nani?
Naam. Na huyu ni rafiki yangu, alafu hana shida, ni mtu mzuri tu kabisa, sawa? Kwa usijali, umesikia? Sogea mbele hivi ili hapo. Okay, sogea mbele basi tuondoke. Oe, kaa basi tuondoke hapo. Hivi unakuwa unaganda sana mwanangu. Kaa hapo nyuma tayari kashasogea mbele yote.
Hello. Poa Mary, mzima wewe? Wala hata usijali, niko poa. Usijali, niko poa. Ondoa wasiwasi, mi niko poa kabisa. Kweli. Aya, poa basi, baadaye. Aya.
He, mbona tumefika haraka sana hivi?
Amna Mariamu. Sema nini? Huyu hapa rafiki yangu alikuwa na maongezi na wewe. Sasa nimeangalia sehemu nzuri ya maongezi yenu, nimeona ndo hapa.
He, Soso.
Amna Mariamu, usiwe na wasiwasi, sawa? Huyu ni mtu mzuri kabisa. Umeelewa? Okay, sawa. Luba, hebu shuka hapo basi mara moja. Saidiwe hapa kumshusha. Oya, sasa Luba, sikia. Oya, mimi sasa ngoja niwaache hapa sawa. Kama dakika kadhaa hivi nitarudi. Umeelewa? Poa, haina noma. Okay, fresh.
Soso.
Amna, wewe usijali, sawa. Huyu ni mtu mzuri kabisa, umesikia? Usiwe na wasiwasi, ondoa shaka. Umeelewa? Okay, poa, dakika mbili. Poa poa mwanangu.
Ah.
Umenipendea nini?
Nitashindwa kukujibu Mariamu. Kiufupi ni kwa vyote ulivyokuwa navyo ndio vilivyofanya nikupende.
Ruba, kutokana na hali yangu sikuwaza kuna mtu atokee kunipenda.
Una hali gani Mariamu? Mbona kwangu mimi sioni kama una tatizo lolote. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kujiona una mapungufu, ndani ya nafsi yako, ila kwenye moyo wangu wewe ni mkamilifu sana. Unachopaswa kujua ni kitu kimoja, licha ya kuwa umepoteza nuru ya kuona, lakini una vitu vingi sana ambavyo umewazidi watu ambao wana nuru za kuona. Mariam, wewe ni mrembo sana. Wewe ni mtu ambaye unastahili kutunzwa. Wewe ni mtu ambaye unastahili kupata mapenzi ya dhati. Na ninakuahidi kupitia mimi unaweza kuwa mkamilifu wa moja kwa moja.
Mbona ni muda mfupi sana?
Wala sio muda mfupi. Macho yangu na moyo wangu ulianza kuona tofauti siku ya kwanza kabisa umeingia kwenye mji huu.
Wapi?
Kwa nisubiri mpaka lini?
Mpaka sasa moyo wangu hujanipa majibu yoyote.
Kuniambia mapema. Muda wote huo ulikuwa unaumia tu mwenyewe. Ungeniambia.
Anita, sikuwa na jinsi. Wewe ndo mwanamke ninayekupenda sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka ulikiri mwenyewe kwa kinywa chako kwamba unampenda Ruba, ndo furaha yako, ndo kila kitu kwako. Ningefanyaje? Ilibidi nikupambanie wewe ili uweze kuwa na furaha. Sikuweza kukuona ukiwa unaumia wakati wewe ndo mwanamke ninayekupenda kwenye maisha yangu. Ningefanyaje?
Ina maana wewe ulikuwa unahangaika kuponya vidonda vya wenzako wakati cha kwako kinaoza.
Sikujali hilo. Hata mama wa Tandu hugawa mwili wake kwa watoto wake ili yeye afe watoto waishi.
Uko sahihi. Wakati mwingine mtu anakula kile anachokipata, sio kile anachokitaka. Huenda ungeniambia mapema, ningekutazama kwa jicho lingine. Kwa upande wangu niliona upendo wako, lakini mimi nilikutazama wewe kama rafiki yangu tu, hivyo sikukutazama kwa upande huo. Lakini Amiri, wewe ni mtu mzuri sana.
Asante. Kwa sasa hivi sina kitu ambacho nachokitegemea ama nachokitumainia sasa hivi kwenye maisha yangu, ila ndani ya moyo wangu kitu ambacho nakitamani ama nachokihitaji kwenye moyo wangu ni wewe kuja kuwa mke wangu.
Sawa Amiri, mimi nimekusikia, lakini kwa sasa hivi naomba unipe muda kwanza, ila tarajia majibu mazuri sana kutoka kwangu.
Sauti ya moyoni mbona hausikii? Kwa maana macho yako hayanioni, moyoni umenijaa.
Aisha mwanangu. Umefurahi furahi sana leo. Kitu kinachokufurahisha?
Baba, nimepata tumaini jipya. Mwanga umeniangazia.
Kuelewa mwanangu.
Ila basi baba.
Mwanangu, kilichokufurahisha kama tunastahili kumwambia, niambie mwanangu, usiogope. Mimi ni baba yako. Nalikuwa kila jambo kwako. Unamwogopa nani?
Hamna baba. Ningekuwa na shida ningekwambia. Ila kila kitu kiko sawa.
Katika furaha zako hizo za rohoni, kwenye kuwa na furaha tu za ajabu ajabu za kufurahisha, nifungulie niweke wazi mwanangu.
Hamna kitu baba.
Kijana wangu, nakukabidhisha binti yangu huyo. Sijapata hata siku moja kumkabidhisha mtu aina yote binti yangu kwa ajili ya matibabu, na nimekuamini kwa sababu mnaelewana kwa vizuri. Kwa hiyo huyu binti yupo kwako wewe kwa ajili ya matibabu, na nimeuza nyumba yangu kwa ajili kwamba umtibie kijana wangu. Umenisikia bwana?
Kwanza kabisa mzee wangu mimi nashukuru kwa sababu hiyo kuniamini tu kwangu ni bahati tosha. Labda nikuhakikishie kitu mzee wangu. Kama ulivyoniamini, nataka nidhihirishe uaminifu wangu kwa vitendo. Na kwa uwezo wa Mungu, naamini kila kitu ulichokipanga kitaenda sawa. Nitahakikisha nalisimamia hili mpaka pale litakapokamilika.
Asante kijana. Sasa nenda kafungua account, nikupe pesa uweke kwenye account yako kwa ajili ya kumtibu binti yangu.
Sawa mzee, haina shida. Ngoja nikalifanya hilo kwa uharaka sana.
Asante kijana, nitashukuru.
Ila nadhani wa kumshukuru sana ni mzee. Baba akapambana sana kuhakikisha mwanaye unaona uzuri wa dunia na mwanga wa jua unavyopendeza.
Asante sana. Asante.
Nashukuru sana. Ila kinachonifurahisha zaidi ni kuwa mke wangu saizi unaniona. Na imani utaniandalia chakula kitamu. Utanifulia pia. Ngapi?
2.